Ni mmoja nchini kwetu. Genius ni mmoja katika nchi huru yenye haki na amani. E bana, mimi ni mfalme wa dawa na kuzilisha ufalme wangu. Ninasemaje? Ninasemaje? Kama hichi kitu nitakuwa nimefundisha, kama hichi kitu itakuwa ni uongo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiendeshwa na rais wetu mpendwa Mama Samia, ninaomba nishtakiwe tena nifunguliwe kesi ya kutoa taarifa za uongo kama mujibu wa sheria unavyosema. Mimi ndiye mfalme wa dawa na ninafundisha dawa na majibu watu wanapata. Sawa, hii leo dawa ninakufundisha ukiwa ni mama mjamzito upati mimba, ukiwa periodi zako hazijapangilika, una chango chini ya kitovu, huwa una vitu vinavuta, unapata maumivu. Sawa, wewe sehemu za siri zinatoa uchafu au zinatoa majimaji, maradhi yote ya kina mama. Sawa, mimi nakufundisha dawa, na nyie waganga mnoiga nikifundisha, na nyie mnakuja mnaiba, mnafundisha, mnaiga, mnakopi na kupesti. Wahusika, serikali yetu tupangiwe utaratibu. Mtu akiwa ni chake anakimiliki. Mimi naigwa sana, naigwa sana, huo sio unafiki. Nikifundisha kesho mtu anachukua anafanya kubadili manjonjo ananiga. Sasa mimi naomba niwe mwanzilishi, na yeyote atafundisha dawa hii kaiga na nitamshtaki. Labda utumie tu ikusaidie hapo, sawa. Chukua magome ya mkorosho, chukua magome ya mkorosho, sawa. Mimi nakusaidia bure, jitibie. Mimba utapata, hesi zako zitaenda sawa, chango itakata, na hata kama wewe ni baba una ngili, una matatizo yoyote mfumo wa uzazi, mfumo wa kiume, hii dawa inakusaidia. Chukua magome ya mkorosho, chukua magome ya mzambarau, chukua mizizi ya tulatula, chukua hivyo vitu vichemshe, kunywa asubuhi na jioni, tena kikombe kimoja kikiwa cha vuguvugu, utapona tatizo lako ndani ya siku 7. Umezidi sana ni ndani ya siku 14. Wallahi na hapa nikisema nimesema, na mimi sibahatishi dawa. Igeni sasa na hii majibu yako wazi. Mimi hii nina ushahidi nayo mpaka nchi za nje nimefanya na watu wameniletea shukrani. Nikisema nimesema. Mimi ndiye mganga wa kwanza kuwa na ofisi nzuri. Kama unabisha Google.
Macho yanaona, lakini na mimi sina akili zangu timamu. Lazima ifikie hatua mtu akiwa yani hata kama uko porini labda unakuja kwenye picha. Lazima kwenye picha. Ila sasa kitu ambacho basi yani hichi kitu ambacho nakwenda kukifanya watu wengi
Unaambiwaje? Kama wewe unaweza kumsaidia mtu akawa na nyota, akawa na mvumo, akaweza kusikika kama mimi ninavyofanya nasikika, sawa, iweje ushindwe kujisaidia maisha yako? Ni hakuna dawa ninazofundisha mimi ni dawa ambazo zina matokeo hapo hapo, kwa sababu ninajua na hii haya magome ni dawa ya uzazi, na mimi nina mpango serikali inipe kibali cha kuvumbua dawa na ipeleka TBS na inawasaidia watu, ili mradi watu wasinywe madonge donge yanawaletea kansa katika miili yao. Sisi mbona Tanzania tunaweza? Sisi tunaweza. Sisi Tanzania tunaweza kufanya dawa hii miti tulionayo na ikawasaidia watu. Kuna watu duniani nchi zao miti hawana, sisi tuna miti, alafu hii miti ndio dawa tosha, inasaidia. Huu ni ukweli uliopo. Serikali inatakiwa muangalie kwa jicho lingine. Hii miti inawasaidia watu wengi, kuanzia malazi mpaka mambo mazito mazito hatuwezi kuongea hapa.